Okay, kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zimekuwa zikitrend sana, zikihit sana katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi msikilizaji, leo tumekuja na mada ambayo inamuhusu mwanadada Shilole pamoja na Baba Levo. Watu wamekuwa wakiongea sana kwamba Baba Levo alikuwa anamuonea wivu Uchebe hivi na vile. Baba Levo ametoka kwa amesubiri Uchebe ametoka akaliplace nafasi yake hivi na vile, kwamba Baba Levo ni chawa wa Shilole. Lakini Baba Levo hayo yote hayakumpa tabu, ila kupitia kipindi cha Big Sunday Live kinachoruka Wasafi TV kila siku ya Jumatatu usiku, Baba Levo amesema kuwa msanii Shilole hana uwezo wa kuendesha maisha yake kwa sababu yeye hana gharama kubwa kumzidi, ila anachokifanya ni kufanya vitu vyote ambavyo Shilole anavipenda ili apate chochote kujikimu katika maisha yake. Baba Levo ameongeza kuwa yeye ni mtu ambaye anajiongeza kimaisha, na hata mshahara wake anaopata ni 350,000, lakini huwa anajiongeza hadi unafika 2,300,000. Kwa hiyo Baba Levo amesema kuwa haoni aibu wala haoni shida kuitwa chawa wa Shilole, kwani hakuna ubaya wowote, na kwa jinsi na anavyompenda Shilole, akifariki atalia machozi yanayo Kimara. Hayo ndo maneno Baba Levo ambayo amekuwa akiyaongea baada ya tuhuma kusema kwamba yeye ni chawa wa Shilole. Ameonekana kutokujudge wala hilo alimsumbui kichwa, ila yeye anafanya kitu ambacho anaona Shilole anaweza akawa happy nacho, ili kuweza kuendelea kujua kwamba je, Shilole na Baba Levo wako vipi? Je, wana date, wana mahusiano? Na vipi mahusiano yao yatafikia wapi? Endelea kufuatilia channel yetu ya Bongo Connect bila kusahau kusubscribe ili tuweze kuendelea na kukupa utamu zaidi.